Mpendwa, nataka usikie, hiyo maisha sio yako. Maisha yako imebarikiwa, maisha yako iko na ushuhuda tofauti. Hiyo ushuhuda ya sasa sio yako, yako inaletwa kutoka mbinguni. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Hiyo ikuje kwako, ikuje kwako, ikuje kwako, ikuje kwako. Hallelujah. Can I hear amen? Can I hear amen? Mtu aseme amen ya nguvu. Mtu aseme amen ya nguvu. Hallelujah. Waliokufukuza wakifikiria kwamba hautatoboa in life. The Holy Spirit of the Lord is telling me, wewe hautakuwa vile wanafikiria. Wewe utakuwa mtu wa kung'ang'ana. Wewe utakuwa mtu wa baraka. Nisikilize, wakati Yakobo anatoroka kwa ndugu yake Esau, the Bible says anaenda akiwa na fimbo mkononi, lakini alipofika mahali alikimbilia, Bible inasema Yakobo anaporudi nyumbani, Esau aliyekuwa anamfukuza ameweka vikosi vya kumlaki nyumbani, maana amekuja na mali, amekuja na bibi, amekuja na watoto, amekuja akiwa atakosa chochote, amekuja akiwa amekamilika. Afadhali wakufukuze when you have nothing, lakini utakaporudi urudi kama umekamilika, urudi kama umekamilika. Yeyote aliyekufukuzia mbali, nasema atakaporejea kwako akutane na wewe umekamilika, akutane na wewe umebarikiwa, akutane na wewe umeinuliwa, akutane na wewe unaenda viwango vingine. Hiyo neema sio ya jana, hiyo neema sio ya wiki ijayo, hiyo neema ni ya saa hii, na unatoka nayo kwenye madhabahu. Ili madhabahu iko inanena na mtu, ili madhabahu iko inanena na mtu. Nimesema madhabahu iko na masikio na imesikia habari nimenena, ianze kuachilia baraka kwa mtu. Anza kupokea hiyo neema, pokea nguvu za madhabahu haya, pokea habari ya madhabahu haya, pokea upako wa madhabahu haya. Nachukua hiyo neema mpendwa, nachukua hiyo neema mpendwa, nachukua hiyo neema mpendwa. Mbingu inasikia na itakufuata milele. Haleluya. Mwenzako tutafuatwa milele na mbingu. Mwambie siku zote mbingu itanena kutuhusu.
Siku zote mbingu tayari kutuhusu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu itakapokufuata. Bible inasema ya kwamba walipomchukua Yesu, the Bible says Petero mahali popote alikuwa akionekana, walikuwa wanamwambia kutembea kwako Petero, tunaona unatembea kama yeye. Kuvaa kwako Petero, tunaona unavaa kama yeye. Kuongea kwako Petero, unaongea kama huyo mtu mwenye ako hapo ndani. Mahali popote ulipo ninakuweka virusi, hata kutazama tu, wakwambia unatazama kama ule mchawi wa JUBILEE, waambie tuko na mchawi JUBILEE, na huyo akifungua macho akikutazama, lazima kuna vitu zinapasuka, lazima kuna uponyaji unatoka, lazima kuna neema ya kuinuliwa. Walitaka presha ikuue, hautakufa presha. Wewe utaishi, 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 wewe utaishi. Haleluya. Unaamini kwamba utaishi? Yesu anasema akae ndani yangu nami nitakaa ndani yake. Haleluya. Na nitamfanya aliye ndani yangu azae matunda. Unataka kuishi? Bwana Yesu asifiwe. Penda madhabahu yako, penda mchungaji wako, mchungaji wako akupende. Utaishi, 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 utaishi.
Amen.
Alafu sasa kwa hiyo level unatoka unaenda level nyingine. Mbingu inakubeba, mbingu inakukubali. Mbingu imenikubali, mbingu imenikubali,
Mbingu
mbingu imenikubali, mbingu imenitawala.